Bagore, mugamburukire abagabo banyu nk'uko mugamburukira Umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore wiwe, kuko Kristo nawe ari umutwe w'ishengero, akaba umukiza waryo, ari wo mubiri wiwe. Ariko nk'uko ishengero rigamburukira Kristo, abe ariko abagore bagamburukira abagabo babo muri byose. Bagabo, mukunde abagore banyu nk'uko Kristo nawe yakunze ishengero akaryigura. Dusimbe kuri 33. Ariko namwe nyene umuntu wese akunde umugore wiwe nk'uko yikunda, umugore nawe niyubahe umugabo wiwe. Amen.
Amen. Tunasoma Waefeso 5 mstari wa 22 hadi 25. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Amen.
Amen. Dusome Abanyefeso aho nyene 6 umurongo wa mbere tugeze kuri 4.
Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi 4.
Aravuga uko mu Kirundi, twagomba no mu Congereza badusomere.
Tutapenda vile vile na Mkiingereza watusomee.
Bana, mwumvire abavyeyi banyu mu Mwami wacu, kuko ivyo ari byo bigororotse. Wubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kiri mu isezerano, kugira ngo uronke amahoro urambire kw'isi. Namwe base, ntimukaratse abana banyu, ariko mubarere mubahana mubahanura uko Umwami wacu agomba. Amen.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Amen.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and in the instructions of the Lord. Amen.
Can you repeat?
Amen. Repeat again.
Niliona watoto walikuwa wanageuka geuka wakusikiliza wote.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, so that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and in the instruction of the Lord. Amen.
Amen. Indwi.
Namwe bagabo nuko mukunde n'abagore banyu nk'abazi ibibereye, kuko ari nk'imbombovu zidahwanije namwe inkomezi, kandi mubahe icubahiro, kuko nabo arabaraganwa namwe ubuntu bw'ubugingo, kugira ngo gusenga kwanyu ntikugire ikigutesha. Amen.
Amen. Kadhalika nyinyi wake, watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasiwalaumu. Neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. 7. Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warisi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Amen.
Amen. Reka abana tubahe badusomere. Reka dusome kandi iki gitabo cya Tito. Ntangure nsome, hanyuma pastor arasoma, abana turaza kubaha imirongo yabo baza gusoma. Tito igice cya kabiri. Tito igice cya kabiri, turahera ku murongo wa 2 tugeze kuri 10. Bwira abatama boye kurenza urugero, babe inyankamugayo, badahugumba, babe abahangaye mu kwizera no mu rukundo no mu kwihangana. N'abatamakazi nyene ubabwire bagende nk'uko bibereye abera, batarementaniriza abandi, batanohorwa n'imitima ya vino nyinshi, bigisha ibyiza, kugira ngo batoze abagore bakiri bato ubwenge bwo gukunda abagabo babo n'abana babo, no kudahugumba, no kwirinda ubweruzi, no kubaha ingo zabo, no kuba inda nziza. Bagororokere abagabo babo, kugira ngo ijambo ry'Imana ntiritukwe. N'imisore nuko ubahanure ntibahugumbe, nawe ubwawe wiyerekane muri byose nk'icitegererezo c'ibikorwa byiza, ugire ukwigisha kudatosekaye, ube inyankamugayo, ugire n'ijambo rizima ritogawa, kugira ngo umuntu ari mu ruhande rw'abansi amaramare abuze ikibi yotuvuga. Hanura abagurano bagororokere ba shebuja, babahimbare muri byose, ataguharira, badakorakora, ariko berekane ukuyoboka kwiza kose, kugira ngo muri byose bashazishe ivyigishwa by'Imana Umukiza wacu. Amen.
Amen. Ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahibu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, Wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Amen.
Amen.
Teach the older men to be temperate, worthy of respect, self-controlled, and sound in faith, in love, and in endurance. Likewise, teach the older women to be relevant in the way they live, not to be slanderous or addicted to much wine, but to teach what is good. Then they can urge the younger women to love their husbands and children, to be self-controlled and pure, to be busy at home, to be kind, and to be subject to their husbands, so that no one will the word of God. Similarly, encourage the young men to be self-controlled in everything. Set them an example by doing what is good. In your teaching, show integrity, seriousness, and soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed, because they have nothing bad to say about us. Teach slaves to be subject to their masters in everything, to try to please them, not to talk back to them, and not to steal from them, but to show what they can be fully trusted, so that in every way they will make the teaching about God our Savior attractive.
Amen. Uno munsi nje nk'umuvyeyi.
Leo ninakuja kama vile mzazi.
Abantu batanguye kunsaba ko twahora twigisha inyigisho nk'izi kuva kera,
Watu walijaribu kuniomba tufundishe mafundisho kama haya toka zama,
ariko ntibyashobotse.
lakini hayakuwezekana.
Ingene imiryango y'abakristo ikwiye kumera.
Jinsi familia za Wakristo zinahitajika kuwa.
Muri aya majambo twasomye hano
Katika maneno haya ambayo tunatoka kusoma,
dusanga tudakora ibyo twari dutegerezwa gukora,
tunakuta kwamba tunafanya yale ambayo tungehitajika kufanya.
ibyo tutari dukora, ibyo tutari dukwiye gukora.
Tunafanya yale ambayo hatungehitajika kufanya.
Ugasanga umukristo w'umutamakazi cyangwa umutama
Unakuta Mkristo kama mzee
cyangwa umutamakazi
au mama mzee,
yintu kwiyicarira ngaho atamenya igikorwa ciwe ajejwe mu ishengero.
yeye ni kujibakilia tu hapo, ajuu wajibu wake hata kanisani.
Ugasanga umukristo w'ugwaruka ntamenye igikorwa ciwe akwiye gukora.
Unakuta hata Mkristo kijana ajui wajibu wake kanisani.
Ugasanga umukristo w'umugore akiri muto ntamenye icyo akwiye gukora mu ishengero.
Unakuta hata binti ajui wajibu wake kanisani.
Kubw'ivyo, shengero ry'Imana, ijambo ry'Imana ryagiye rikorakora ku muntu wese.
Kwa hiyo kanisa la Bwana, neno hili la Mungu linaenda linagusa kwa kila mtu yeyote.
Umubano w'urugo rw'abakristo,
Ushirika au namna gani ndani ya familia ya Kikristo wanaweza wakawa.
umubano wo mu rugo rw'abakristo.
Jinsi familia ya Ukristo inaweza ikaishi.
Iyo dusanze muri Bibiliya batandukanije ati umubano w'urugo rw'abakristo,
Kama tungekuta ndani ya Biblia wanatofautisha jinsi familia ya Ukristo inaweza ikaishi,
tuca dusanga hariho n'ingene umubano w'ingo atari iz'abakristo usanga umeze.
vile vile tunakuta kuna zile tabia za wale ambao hawako wa Kristo nao jinsi walivyo.
Bibiliya itubwiye yuko
Biblia inasema
tumenye ingene tubaho, ingene dutunga ingo zacu,
tujue namna gani tunaweza tukatunza familia zetu,
kugira ngo aborondera icyo batugayako bakibure.
ili wale ambao wanaweza tafuta kitu cha kutudharau weko wasiweze kukipata.
Birirwa gusenga ariko ntitubona itandukaniro ryabo na twebwe.
Ili wasiseme wale wanakesha kuomba lakini hatuoni tofauti yao ya wao wanaomba na sisi ambao hatuombi.
Twese turi cyo kimwe.
Sisi wote tuko pamoja.
None baturusha iki?
Sasa wanatushinda nini?
Ijambo ry'Imana ryamaze kugawa.
Neno la Mungu hapo hapo linadharaulika.
Twumvise yuko mu mubano w'urugo rw'abakristo
Tunasikia kwamba katika familia za Wakristo
harimo ijambo urukundo,
kunakuwa neno upendo,
harimo ijambo kubahana,
kunakuwa neno kutii,
harimo ijambo kwihangana,
kunakuwa neno kuvumilia,
harimo ijambo gutinya Imana.
kunakuwa neno kuwa na hofu ya Mungu.
Twirinde ububeshi,
Tujilinde vile vile kusema uongo.
twirinde ingeso zose mbi.
Tujilinde na kila tabia zote mbaya.
Abavyeyi bacu bakuze, abatamakazi,
Wazazi wetu wale ambao tayari wamekuwa wazee,
iyo babonye mu ishengero harimo ingeso mu bagore bakiri bato,
wanapoona kanisani kuna tabia mbaya kwa wale wamama ambao wangali vijana,
babahanure, babicarike.
wale wamama wazee lazima washauri wale wamama vijana.
Hano turafise abatamakazi,
Hapa tuna wamama wazee,
turavuga mama ngaho oye, ntiriwe ndavuga izina kuko bariko bararekodi.
tuna mama hapa,
Turafise mama hajyaye, turafise mama wacu hariya inyuma wo muri Newport News.
tuna mama mwingine pale, tuna mwingine mama yetu kule nyuma.
Abo nibo bavyeyi novuga bakuze gusumbya abandi,
Hao ndio naweza kusema wazazi wanawake ambao ni wanazidi wengine wanawake,
guhera ku bagore b'abapasitori bose
kuanzia kwa wake wachungaji
n'abandi bagore bari ngaha muri iri shengero,
na wengine wa mama wote wenye kuwa kanisani.
tubashire mu runganwe rw'abakiri bato.
Lazima tuwaweke katika kundi la wale ambao ni wadogo.
Igihe ingo zabo zigize ibibazo,
Wakati tunapoona familia zao zinakuwa na shida,
dufise abavyeyi bakuze bo kubahana no kubahanura.
tuko na wamama ambao tayari ni wazee, wanaweza kuwa washauri kwa kuwashauri.
Dufise abatama,
Tuna wababa,
abatama nabo bafise igikorwa cabo muri Bibiliya,
na wababa nao wanakuwa na huduma yao katika Biblia,
kandi nabo bafise impanuro bahawe muri Bibiliya.
nao vile vile wana ushauri ambao wamepewa katika Biblia.
Mbega turabigendera ivyo?
Je, hayo yote tunayatembelea?
Turabigendera?
Tunayatembelea?
Mugore kunda, mugore wubahe umugabo wawe,
Mama, umtii mume wako.
mugabo kunda umugore wawe.
Baba, umtii mke wako, umpende.
Kandi Bibiliya ikirongerako ati duhe icubahiro abagore bacu,
Tena Biblia inasema wababa wawapatie wamama heshima,
kuko nabo ari abaraganwa Hamwe natwe mu bwami bwo mw'ijuru.
Kwa maana na wao ni katika taifa takatifu huko mbinguni.
Abana babwiwe bubahe abavyeyi babo.
Watoto nao wakaambiliwa wawatii wazazi wao.
Igihe kimwe narabaye nk'ukora kuri izi nyigisho,
Wakati moja niliwahi kugusia kwa mafundisho haya,
ndabaza abantu bose bagifise abavyeyi babo,
nikauliza watu ambao bado wangana wazazi wao,
ukuze uri muto, umuntu wese agifise abavyeyi biwe.
hata kama ulishakuwa mtu mkubwa, kama ungali na wazazi, wewe uko mtoto.
Birashoboka si bose babiri, ariko wowe ugifise umuvyeyi umwe.
Inawezekana hauna wazazi wote wawili, lakini unaweza kuwa na mmoja.
Reka turabe ngaha mw'ishengero abantu bafise abavyeyi.
Tuone hapa kanisani watu ambao wako na wazazi, wale ambao wako na wazazi baba na mama.
Ufise abavyeyi papa na mama bakiriho, turababona hano, harimo abagabo, harimo abagore.
Tunaona kuna bababa, kuna wamama, kuna vijana.
Mbega murakora icyo Bibiliya ivuga dukore ku bavyeyi bacu?
Je, mnafanya kile Biblia inasema tufanye kwa ajili ya wazazi wetu?
Twubahe abavyeyi bacu kugira tuzorambire ku isi.
Tuheshimu wazazi wetu ili siku zetu zipate kuendelea duniani.
Abafise umuvyeyi umwe
Na wale ambao wako na mzazi mmoja,
bamanike, birashoboka mama canke papa. Jewe nta namwe manika kuko bose baragiye.
mimi sina umoja, kwa maana wote tayari wamefariki.
Mbega turakora ico Bibiliya idusaba naho turi abakuze, turi ba pastori,
Je, tunafanya kile ambacho Biblia inatusia hata kama tulishakuwa wakubwa ama wachungaji?
naho turi abagore b'abapastori,
Hata kama tuko wake wachungaji?
naho dufise abuzukuruza nk'umwe yamara gushinga intahe ngaho?
Hata kama tunakuwa na wajukuu kama vile mama mmoja ametoka kushuhudia.
Mbega tudakoze ivyo, abana bacu bazotwamura kwiki kuri twebwe?
Sasa kama hatufanyi hivyo, watoto wetu watatoa nini kwetu sisi?
Amajambo tuvugira mu ngo zacu
Maneno tunayoyasema katika familia zetu
bisaba ko dukwiye kuyakontorora
inahitajika kwamba tuyachunguze
kugira ngo turere aba bana bacu
ili tuweze kulea hawa watoto wetu katika heshima.
mu rupfasoni. Mu rugo igihe atakubahana, atarukundo rurimo,
Katika familia kama hakuna kutii na kupenda, tumekutanana nishakuwa mkubwa.
wewe wari umusore w'imyaka 25,
Wewe ulikuwa mvulana wa miaka 15
nanje nari nkuze imyaka 20 cyangwa 22,
na mimi nilikuwa msichana wa miaka 20 ama 22.
nta bubasha ufise ko ndakuze.
Sasa hauna uwezo juu yangu kwa sababu na mimi ulinikuta niko mkubwa.
Urwo rugo ntirubaho.
Sasa hiyo familia haikuwaki.
Urwo rugo rugereranwa n'urugo rwoba ruhagaze
Hiyo familia inafananishwa na familia ambayo inaweza kuwa imesimama,
hampande y'inkombe y'umusozi,
ambayo inasimama karibu ya shimo yenye kuwa chini ya mlima.
kuko turi inyuma ya Bibiliya.
Maana hapo tunakuwa nyuma ya Biblia.
Bibiliya itegeka umukenyezi mu rugo
Biblia inaamuru kwamba mama katika familia
yubahe umugabo wiwe
amtii mume wake kama vile anavyomtii Kristo.
nk'uko yubaha Kristo. Mbega ijambo kubaha ni iki?
Je, neno kutii ni nini?
Mbega umuntu wubaha
Je, mtu ambaye anatii
urashobora kumwimyoreza imisyo?
unaweza ukampatia mission? Unaweza kushola kwake?
Ntibishoboka, ntibishoboka, ntibishoboka.
Kufanya vinawezekana?
Cyangwa akavuga ijambo karigwiza n'ubusa.
Ama akisema neno unalichukulia kama kawaida, unalizarau?
Papa, papa, unajua
Papa,
igihe wavuga rya jambo mama yaciye agira ngo
wakati ulisema neno hilo, mama alifika anafanya, achana na hilo.
mbega wigisha iki imbere y'abana?
Sasa unafundisha nini mbele ya watoto?
Twubahe, kubaha.
Kuheshimu. Kuheshimu.
Ijambo kubaha ni nka kurya leta idushingira amategeko,
Neno kuheshimu ni kama vile serikali inatutilia sheria, na ukienda kinyume na sheria
urenze iryo tegeko bakurungikira abaza kugufata bakaza kugufunga.
wanakutumia watu na unashikwa unawekwa kwenye prison.
Ariko igihe twubahirije ayo mategeko ya leta,
Lakini tunapoheshimu hizo sheria za serikali,
uzobaho amahoro mu munezero.
utakuwa na amani kabisa.
Mbega Turubaha abagabo bacu?
Je, tunaheshimu waume zetu?
Birashoboka umugore akaba ari we aronka ibifaranga byinshi kuruta umugabo.
Inawezekana mama anapata pesa nyingi kuliko mume wake.
Mbega ubyifatamo gute muri uyo mwanya ari wewe usumba uwundi uburyo?
Je, wewe mama unapokuwa na pesa nyingi kuliko mume wako unajishikilia namna gani mbele ya mume wako?
Birashoboka wewe ni wewe ubyibushe umerewe neza mu rugo.
Inawezekana ni wewe mama ambaye uko vizuri katika familia.
Birashoboka ni wewe wamana n'abana hafi.
Inawezekana ni wewe mama ndiyo uko karibu na watoto.
Wifata gute imbere y'umugabo wawe nubwo ufise ibyo bikorwa byose mu rugo?
Hata kama uko na hizo kazi zote na hivyo mapesa vyote, unajishikiliaje mbele ya mume wako?
Ubundi ukaza wumva ati ntimubona ingene ari jewe ndabatunze,
Na mwingine utasikia anasema, amuoni kama ni mimi na watunza ama na watunza.
munyubahe rero ntimwubahe so wanyu.
Kwa hiyo basi mniheshimu mimi, msiheshimu baba yenu.
None so wanyu abamariye iki?
Sasa baba yenu kuna faida gani?
Si uko dukwiye kubaho mu mubano w'urugo rw'abakristo.
Sio hivyo tunastahili kuwa katika familia za Wakristo.
Abagabo tugomba ducamagure make make,
Tunataka tuseme kwa machache, waume nao.
ariko birashoboka ko iki cigwa hamwe twinjiye hagati
Na inawezekana tunapoingia katikati ya neno hili ama somo hili,
ishengero ry'ejo ryoba ritandukanye,
kanisa la kesho linaweza kuwa tofauti.
kuko umuntu wese mu ishengero azomenya ati ndafise position yiwanje.
Kwa maana kila mtu kanisani atajua jukumu langu ni hili.
Umutama azomenya ati ndafise position yiwanje mu rugo.
Baba atajua jukumu langu ni hili katika familia.
Umumama azomenya ati ndafise position yiwanje nkwiye kwihagararako.
Mama atajua jukumu langu ni hili katika familia.
Umwana azomenya ati ndafise position yiwanje mu rugo.
Mtoto naye atajua jukumu langu ni hili katika familia.
Igihe tubaye mu ishengero ry'Imana
Wakati tunapokuwa katika kanisa la Mungu,
tutaronka izi nyigisho,
tusipopata mafundisho kama na haya,
ni nk'uko tuba turiko turarera nabi.
hiyo inamaanisha kwamba tuko tunalea vibaya.
Turi hano mu ishengero ariko turafise n'imiryango tuvamo.
Tuko hapa kanisani, lakini tuko na familia mahali ambapo tunatoka.
Manze ntange impanuro ku bantu dukuze
Acha nitoe kwanza ushauri kwa watu ambao tayari wamekuwa wakubwa, lakini bado wakiwa na wazazi.
ariko dufise abavyeyi, twibuke kubaha abo bavyeyi,
Tukumbuke kwanza kutii wale wazazi wetu,
kuko iyo bari abavyeyi benshi usanga bafise amarira.
kwa maana mahali wazazi hapo walipo wengi wanajaa huzuni juu ya hili.
Ati nkaba mfise umwana ari muri Amerika,
Na anasema niko na mtoto yuko Amerika,
nkaba mfise umwana ari ministre,
na anasema niko na mtoto ambaye ni waziri,
ariko nkaba mba mu kazu kameze mwene uko,
lakini bado ningali nabaki katika nyumba ya uchafu,
icayi sindonka, agakate sindonka,
hata mkate na chai sipate,
raba sinkigira amenyo n'akajumbu sindonka.
hata unatazama kwenye kinywa hata kiazi sipate.
Ariko wewe ukagomba twebwe abana tukubahe nawe utarashija isezerano abavyeyi bawe.
Sasa wewe unataka sisi watoto tukuheshimu wakati wewe bado hujaheshimu wale wazazi wako.
Hariho abandi bavuga ati ukuboko mpa ukundi naje ndaguhe.
Na wengine wanasema eti mkono unaopana ndio unaopokea.
Nawe ugomba uronke ibyo byubahiro,
Sasa wewe unataka upokee hizo heshima,
ariko nawe abatama baracakuririra nabi.
na wewe bado wazazi wangali wanakulilia vibaya.
Abakenyezi bacu
Wake zetu,
tumenye position yacu mu rugo,
tujue jukumu zetu katika familia.
ntitugombe gufata position z'abandi tuzishireko,
Tusitafute jukumu za wengine alafu tuziweke ndani ya familia zetu.
kuko iposition y'umugabo ni iy'umugabo,
Maana jukumu la mwanaume ni la mwanaume,
position y'umugore ni iy'umugore,
na jukumu la mama ni la mama, na jukumu la mtoto ni la mtoto.
position y'umwana ni iy'umwana. Bibiliya yaratandukanije,
Biblia imejaribu kutofautisha.
umwe wese yige guhagarara mu rutonde rwiwe.
Kila mmoja anastahili kusimama kwa nafasi yake.
Ijambo kubaha riragoye,
Neno kuheshimu ni ngumu.
ijambo kubaha riragoye, ariko ijambo urukundo riroroshe.
Kuheshimu ni ngumu. Lakini neno upendo liko rahisi.
Twebwe abagabo twahawe ijambo ryoroshe.
Sisi wa baba tumepewa neno rahisi.
Ijambo ryo gukunda abagore bacu,
Neno la kupenda wake zetu.
mbega turarishisha nubwo ryoroshe?
Je, tunaona kwamba liko rahisi?
Kuko iyo ukunze mugenzi wawe,
Kwa maana ukimpenda rafiki yako,
iyo ukunze umugore wawe,
ukimpenda mke wako,
naho yokora amakosa urukundo rurenzako.
hata kama anaweza kafanya makosa, upendo unazidi yote.
Ntushobora gusohoka hanze muze kuvuga nabi umugore wawe ukunda,
Hawezi kutoka nje na uende kumsema vibaya mke wako, mke ambaye unampenda,
cyangwa ntushobora kubangura ukuboko ngo ukubite umugore wawe ukunda.
na uweze hata kunyoosha mkono umpige mke wako ambaye unampenda.
Bibiliya yatubwiye ngo abagore bacu ni vyombo vidhaifu,
Na Biblia inasema kwamba wanawake ni dhaifu
ntiduhujije inkomezi.
na hatuko sawasawa kwa nguvu.
Ariko uzorabe mu bana,
Lakini unaweza ukatazama kwa watoto, mtoto mdogo
umwana mutonya atanganya inkomezi na mukuru we,
anakuwa na nguvu kuliko mkubwa wake.
adafise inkomezi nka mukuru we,
Asiyekuwa na nguvu kama mkubwa yake,
ariko ntazoreka guhangana ngo turwane.
huyo mtoto hata acha sema hawezi pigana na mkubwa yake.
Na maana yake ngombye kuvuga umugore ntazoreka kuza imbere y'umugabo ati turarwana uno munsi.
Ninataka kusema mama hata kama hana nguvu sawa na baba, hawezi hata kusema kumwambia baba tutapigana leo.
Ariko Bibiliya yavuze ati tubihanganire.
Lakini Biblia inasema wa baba tuwe wavumilivu.
Ndakunda umugabo Gogo muri TV
Ninampenda huyu Pastor Mgogo.
yavuze umugore wawe niyaza akugana mugwane,
Mke wako akija anasema mpigane, basi mpige bese.
umukubite imbere, umubwire ngahaye nta ntambara zikiriho,
Mwambie hapa hakuna vita.
rondera akantu k'akagift umuterere.
Kamata basi hata kado mpatie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Intambara z'iki bakristo?
Vita vya nini wa Kristo?
Intambara z'iki bakristo?
Vita vya nini wa Kristo?
Twoye gucokozanya,
Tuache kuchokozana.
umwe wese ahagarare kuri position yiwe.
Kila mmoja abaki pa nafasi yake.
Tugomba kugenda dusimba nk'uko twabivuze.
Tunaenda tunarukaruka kama tulivyosema.
Nagomba mvuge batama,
Ninataka niongee kwa ajili ya baba.
tugire ubwenge, niko Biblia yatubwiye, mu ngo zacu, mu ngo zacu, kuko tuzobibazwa.
Tuwe na akili kama vile Biblia inasema katika familia zetu, katika familia zetu, kwa maana tutaulizwa hayo.
Na ugomba uri umukozi w'Imana.
Hata kama unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema
Biblia ivuga ati mu gihe utazi gutunga urugo rwawe neza,
wakati usipojua kutunza familia yako, hata kazi ya Mungu iache,
n'ibikorwa by'Imana reka, n'ibikorwa by'Imana reka.
na kazi ya Mungu iache.
Mu gihe utazi kurera abana bawe neza,
Wakati usipojua kutunza vizuri watoto wako, hata na kazi ya Mungu uache.
ati n'ibikorwa by'Imana reka. Bibiliya ikongera ikagaruka
Biblia tena narudi inasema
ati nta muntu azohogwa ibyaha bya mugenzi we.
hakuna mtu ataadhibiwa kwa ajili ya makosa ya mwingine.
Ariko twebwe abavyeyi, Imana itubwira mu ijambo ryayo
Lakini sisi wazazi, Mungu anasema katika neno lake, tuadhibu, tushauri.
duhane, duhanure, niko Bibiliya itubwira, kandi twahasomye.
Ndivyo Biblia inasema, na tena tulipasoma.
Mu rugo atakubahana kurimo,
Kama hakuna utii katika familia,
kenshi usanga ari amakosa y'abavyeyi.
mara nyingi utakuta kunakuwa makosa kutokea wazazi.
Twebwe tugikura,
Sisi tulipokuwa wadogo tunakomaa,
nari nkifise mama na papa.
nilikuwa na baba na mama.
Iyo ukoze akantu katabereye,
Ukifanya kitu kisichokuwa kizuri,
umuvyeyi w'umugore niwe yaguhamagara,
mama atakuita,
waba umuhungu waba umukobwa,
uwe binti uwe mvulana,
akakubwira iti iki ntigishoboka, iki ntigishoboka,
na anakuambia haya hayawezekani.
imbere ya so wawe iki ntigishoboka,
Mbele ya baba yako huwezi kufanya hivi.
ntiwari kwishura ujya muntu uku aragusumba ujyangana na so wawe.
Huwezi kumjibu yule mtu namna hii, kwa maana yeye ni sawasawa na baba yako.
Abantu iyo turi ku meza dwe turafungura,
Hata wakati tulipokuwa kwenye meza tukitumia chakula,
abavyeyi igihe bagandagaje ngaho bariko bararya,
Wakati na wazee nao walikuwa wamekaa hapo wanatumia chakula,
Umwana ntashobora guca ahantu abavyeyi bariko bararya umenga ni umusirikare agiye ku rugamba.
mtoto hakuweza hata mara moja kuzunguka zunguka mahali ambapo wazee wako wanakula, utafikiri mtoto naye anakuwa mzee nani, anakuwa jeshi.
Umwana igihe ahaye aca aho abakuze bicaye bagandagaje batama,
Mtoto
igihe ahaye aca ahantu abantu bakuze bicaye,
wakati huyo mtoto akipita mahali ambapo wakubwa wanakaa,
igihe nyina wiwe bamutumye hariya,
na mama kama ndiye alimtuma mahali,
yamubwira
upesi sana alikuwa akimrudisha, anamwambia upite hapa, alafu utazunguka hivi, alafu utafikia kitu ninachokutumia, na baadaye urudi kwa njia hiyo.
uce ngaha uzunguruke kuriya, hanyuma unzanire ico nagutumye, wongere ugaruke uko wagiye. Abavyeyi b'ubu turabikora,
Wazazi wa leo tuko tunafanya hivyo?
abavyeyi b'ubu turabikora.
Wazazi wa leo tuko tunafanya hivyo?
Ko mbona ubu yari kizungu dusigaye dusangira twese ku meza n'abana.
Leo naona inakuwa ni kizungu, sisi wote tunakuwa tunachangia na watoto.
Nibaza ko noba nageze ku myaka nka 15 ntarasangira n'abantu bakuze.
Nafikiria nilifika hata kwa miaka 15 sijawahi kuchangia na watu wakubwa.
Mbonye ahantu abapasitori bariko bararira naca hirya,
Nilikuwa nikiona mahali ambapo wachungaji wanakaa na wako wanatumia chakula, mimi ninakwepa napita njia nyingine.
vyanahimba nkaza gusangira n'abagore hako noza gusangira n'abantu bakuze.
Nilikuwa naona omwe nende nichangie basi na wamama kuliko kwenda kuchangia na wababa ambao wanakuwa wakubwa.
Hari igihe wasanga turi kurira mu isafuriya nk'ubugari,
Ukikuta kuna wakati kabisa tunakula chakula ndani ya vyungu,
ugasanga ngahaye hajya mu gukata ugenda ahaye wuzuye ubugari ngaha.
hata tunapokata ugali hapa makoko yanafika kwenye mikono.
Ariko uno munsi turi mu kizungu,
Lakini siku ya leo tuko kwenye kizungu.
ariko muri ico kizungu turimo
Hata kama tuko kwenye kizungu hicho,
tubwire wa mwana wa mwana
jaribu kusema angalisha mtoto.
utoye ubugari bunini,
Unachukua kibugali kikubwa.
ubona kuri kumwe n'abavyeyi.
Hauoni kama uko pamoja na wazazi?
Uyo mwana naho azokura
Huyo mtoto atakapokomaa
azomenya ati ko ndi kumwe n'abantu bakuze,
atajua kama niko na watu wakubwa, sistahili kufanya yale mambo mengine.
sinigire bya bindi mpora nigira muhira, mama yarambujije.
Mama alinikataza.
Haleluya!
Amen.
Ibyo ni bibi gashengero ry'Imana twe turavuga.
Haya tuko tunazungumza ni mabaya kanisa la Mungu.
Ibyo ni bibi gashengero ry'Imana twe turavuga.
Hayo ni mabaya wa kanisa la Mungu.
Umwana w'umukobwa
Binti.
hariho inyicaro umwana w'umukobwa ashobora kwicara,
Kuna hali ya binti anaweza kakaa,
n'inyicaro y'umwana w'umuhungu ashobora kwicara nta kibazo,
na kuna hali kijana mvulana anaweza kukaa na isilete shida.
nta ngorane, kuko twambara impuzu zitandukanye.
Hakuna shida, kwa maana tunavaa mavazi tofauti.
Igihe nyinarugo umugore
Wakati mama wa nyumba
abonye umwana yicaye nabi,
anaona mtoto anakaa vibaya, awe mvulana awe msichana,
yaba umuhungu yaba umukobwa, naka genda uzanire iriya sahani.
hapo hapo atafanya geste ya kumwambia ili aweze kusimama, nenda ukanichukulie kitu fulani.
Wa mwana apana gupinga, agomba gukebura, ariko ikintu agomba kubwire,
Wewe mtoto usikatae, kwa maana mama anaona kitu kisichoenda sawa, anataka kukosoa ili usiweze kuaibika hapo.
agomba gukebure ntakumaramaze. Abana bubu igihe umubyeyi amukebuye
Lakini watoto wa leo wakati mama anafanya hivyo, we mama naye kuisumbua sumbua.
misi yose misi yose, oyaye agomba kwigisha, agomba gukebura.
Hapana, mama anataka kufundisha ili usiingie kwenye makosa.
Ejo
Kesho
nawe uzoba ufise abo wigisha,
na wewe utakuwa na wale ambao utafundisha.
Imana izoguha ibikorwa,
Mungu atakupatia kazi
uzogenda mu mahanga kuza kwigisha.
na utaenda mataifa kufundisha
Biga wize mu ishengero no ku muvyeyi, nivyo bizogufasha iyo ugiye.
yale ambayo umejifunza kanisani na kwa wazazi wako.
Haleluya! Abana twubaha abavyeyi,
Watoto tutii wazazi wetu.
abana twubaha abavyeyi.
Watoto tutii wazazi wetu.
Twatanguye ku bantu bakuze bafise abavyeyi,
Tulianza kwa watu wakubwa ambao wako na wazazi.
none tuje ku bana batonya bakiri mu ngo z'abavyeyi.
Sasa tunakuja kwa watoto wadogo ambao bado wangali katika nyumba za wazazi wao.
Nutubaha abavyeyi bawe mu byo baguhanura, ubuzima bwawe ni bugufi,
Usipotii wazazi wako kwa yale wanakushauri, ujue kwamba maisha yako duniani yanakuwa madogo, yanakuwa madogo maisha yako.
ubuzima bwawe ni bugufi. Yubaha abavyeyi.
Heshimu wazazi wako,
kandi ubagamburukire,
tena waheshimu kabisa, wapende,
kandi ukore ibikorwa muhira,
tena ufanye kazi nyumbani.
kuko nibyo bizogutunga imbere.
Hiyo ndio itasababisha wewe uwe tajiri mbele.
Ibikorwa twakora tukiri abana,
Zile kazi tulizozifanya tukiwa watoto,
tumaze gushika muri iki gihugu,
baada ya kufika katika nchi hii,
nibyo twagiye gukora mu maresitora.
ni hiyo tena tulienda kufanya katika marestaurant.
Mbega yo tuba ibigabe imbere y'ababyeyi, ubwo buzi bwo kw'iresitora twari kubishobora?
Je, tungekataa kutumika hiyo kwenye kuwa wazazi? Je, marestaurant tungeweza kuheshimu wazazi na kuwapenda?
Kubaha ababyeyi no kugamburuka, kuba umuntu uri sharp igihe bakubwiye ikintu ukagikora,
Wakati wanapokuambia kitu na kifanya kwa upesi, itakuletea baraka.
birokuzanira imigisha. Nkiri umwana jewe, nkiri muri Sunday school,
Ningali mdogo mimi, nikiwa kwenye shule ya watoto, mama wangu alikuwa akiniambia
mama wiwanje yambwira ati: "Mukugenda kw'ishengero kuri Sunday school,
jinsi unavyokwenda kanisani,
manza ugende kw'Itanganyika uvoma amazi uzane."
anza kwenda kwenye Tanganyika ukoge uniletee maji.
Nkagenda nkayavoma, nkazana, akaraba ati: "Haracyari umwanya, subirayo uzana ayandi."
Ninaenda nashota maji, ninayaleta. Akitazama muda ungalipo, anasema rudi tena Tanganyika uniletee maji mengine.
Nkagenda nkayazana, hanyuma agaca ndekura nkagenda.
Ninaenda ninaleta maji. Na baadaye mama ananiachilia, anasema nenda kanisani.
Mama yarankunda cyane, kandi na papa yarankunda.
Mama alikuwa ananipenda. Tena na baba alikuwa ananipenda.
Mu bantu bazengana amahera ya papa yagiye mu bikorwa byo kubaga, papa yagiye mu gikorwa cyo kubaga inka,
Baba alikuwa akienda katika kazi ya kuchuna ng'ombe.
nije namutwarira umufuko w'amahera
Ni mimi nilikuwa nikimbebea sao yake ya pesa ili niende mbele.
kugira ngende imbere, abakadere ntibamufate n'ayo mahera.
Wale polisi wa Kongo walikuwa wanaitwa makadere wasiweze kumshika baba na hizo pesa.
Jewe igenda imbere n'umwana,
Mimi wakati nilikuwa nikitangulia mbele kama mtoto,
ntacyo bashobora kunkora,
hawakuwa naweza kunigusa, maana walijua niko na nini, maana walikuwa wanatafuta watu wakubwa.
baraba abantu bakuze. Papa yaranyizigiye,
Baba aliniamini,
na nicyo gituma yampa amahera yiwe kandi nkayashikana yose akwiye,
ndio sababu alikuwa ananipa pesa zake na nilikuwa nazifikisha zote.
ntacyo ngo yamwe ngo shire mu mifuko y'iwanje.
Sikuweza hata kuchomoa pesa moja niweke kwenye mfuko wangu.
Birashoboka uno munsi ababyeyi ntibakwizeye wa mwana,
Inawezekana leo wazazi hawakuheshimu, hawakuamini wewe mtoto.
amini, basize uruhera ngaho basanga rwazimiye,
Wakiacha pesa hapo wanakuta tayari ulishachukua.
babaza ugatangura kubeshera abatonya bawe.
Wanauliza, unaanza kudanganishia wadogo zako.
Oyaye, waba uri umukobwa, waba uri umuhungu, wibuke kubaha ababyeyi bawe.
Hapana. Kama uko binti, kama uko mvulana, ukumbuke kuheshimu wazazi wako.
Hano twarabwiwe ubuhanuzi
Hapa tulipewa ushauri ama unabii,
kandi bwaciye mu mwana w'umukobwa,
tena ulipita kwa binti.
na nicyo gituma nibutse gutegura rino jambo.
Ndio sababu nimekumbuka kuandaa somo hili.
Aravuga ati: "Mwa babyeyi, mwa babyeyi,
Akasema, nyinyi wazazi, nyinyi wazazi,
mwataye icyubahiro cyanyu,
mlitupa heshima yenu,
abana banyu basigaye babaganza,
watoto wenu wanabaki sasa wakiwatawala,
hanyuma mukavuga ngo turi muri Amerika."
na baadaye mnasema tulishakuwa mkizungu Amerika.
Atoyayo yayo, nimubahanure, nimubahanure.
Hapana, hapana, muwashauri watoto wenu.
Shengero ry'Imana, shengero ry'Imana, aba bana nibwo butunzi bwacu dufite.
Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, hawa watoto ndio utajiri wetu ambao tuko nao.
Igihe aba bana babaye ibigaba mu myaka y'ejo,
Hawa watoto wakiwa washindikana miaka inayokuja, sisi tutakuwa tumepoteza.
n'ubuhombe kuri twebwe. Igihe umukobwa wawe ahombye ntagire ubugeni, akazoba wo kurara ku ndaro,
Wakati binti wako anakosa hata kuchukuliwa harusi, anakuwa malaya huko,
bimena umubabaro ku babyeyi.
hiyo inakuwa ni huzuni kwa wazazi.
Nk'uko n'ababyeyi ibyo dukora
Hata na wazazi yale tunayofanya,
tubabaza abana bacu.
tunakuwa tunachukiza watoto wetu.
Twabwiwe ati ntitukababaza abana bacu.
Tuliambiwa kwamba tusichokoze watoto wetu, lakini sasa
Ariko rero hari igihe usanga tugiye gucokoza abo bana,
kuna wakati tunaenda kuchokoza watoto wetu,
kuko abo bana batayubashe, abo bana batatwubashe,
na hao watoto inasababisha wasituheshimu,
cyangwa bigatuma n'amakosa bakoze.
na inaweza kutokana na makosa mengine wanafanya.
Ariko umuntu iyo ari mu makosa ntiyitahura.
Na mtu anapokuwa kwenye makosa wakati mwingine ajitambui.
Rero tumenye ingene twigisha abana bacu kugira ngo bamenye iri ni ikosa, iri si ikosa.
Kwa hiyo tufundishe watoto wetu ili wajue hii ni kosa na hii haiko kosa.
Nitwanka kubibigisha ku mashure barabibigisha kandi babibigisha nabi.
Tukishindwa kuwafundisha shuleni, wanawafundisha na tena wanawafundisha vibaya.
Mu mico yacu
Katika asilia zetu ama mila zetu,
ntitwemera umukobwa atangura gukundana akiri muto.
hatukubali binti aanze kufanya mapenzi angali mdogo.
Ntitwemera ubu boyfriend n'ubu girlfriend,
Hatukubali kabisa uhusiano wa binti angali mdogo na kijana angali mdogo.
kuko ejo uyo muhungu azokumaramaza hanyuma kwihakane,
Maana kesho huyo kijana mvulana atakuaibisha, alafu baadaye tena akukataa.
wewe uzoba umukobwa wo muhira,
Sasa wewe utakuwa tu binti wa kukaa nyumbani,
ariko nyene kubera ari umuhungu azoronka abandi.
lakini yeye kwa sababu ni kijana mvulana atatafuta mabinti wengine.
Aho rero hari intambara hagati y'abavyeyi n'abana bacu.
Sasa hapo panakuwa vita kati ya sisi wazazi na watoto wetu.
Ariko bana bacu tubagombera ineza,
Lakini watoto wetu tunawatakia mema,
tubagombera akazoza keza,
tunawatakia tena muwe na maisha mazuri ya kesho.
tugomba iyo muzoza muzoyubahwe.
Tunataka mahali mtakapokwenda mpate kuheshimiwa.
Imana yacu iradukunda, iturungikira imburi umunsi ku munsi
Mungu wetu anatupenda na anaendelea kututumia ushauri siku kwa siku
kugira ngo tumenye ingene tubaho muri iyi si.
ili tujue namna gani tunaweza kujishika katika dunia hii.
Nagomba mpanure abapapa,
Ninataka nishauri wa baba,
ibintu dukorera mu ngo zacu
mambo tunayoyafanya katika jamii zetu ama familia zetu,
tuba turiko turatera imbuto mbi mu bana bacu.
tunakuwa tuko tunapandikiza mbegu mbaya kwa watoto wetu.
Ugaca usanga umuntu w'umuvyeyi
Unakuta baba
afashe ibintu by'ibinyobwa bikaze bitabereye,
anachukua hata pombe ya makali isiyostahili, anapatia mtoto, anapatia mtoto.
agaha umwana, agaha umwana. Mbega wa muvyeyi wewe urazi iherezo ry'uwo mwana, ubuzima bwiwe bw'Imana yamuteguriye?
Je, wewe baba unajua mwisho wa huyu mtoto jinsi Mungu alivyomwandalia?
Tureke gukora ibyo, tureke gukora ibyo.
Tuache kufanya hiyo, tuache kufanya hiyo.
Turiko turonona ingabire z'abana bacu z'imbere,
Tuko tunaharibu karama ambazo ziko ndani ya watoto wetu.
kuzana abantu bakagira irigara mu ngo zacu,
Tunaleta watu ambao tusiowafahamu na kufanya maligara isiyofaa.
kuzana inzoga mu ngo zacu.
Wanaleta pombe hata ndani ya familia zetu.
Iyo ni kosa ribi cyane.
Hayo ni makosa kabisa.
Nimba uboregwa, genda unywere iyo nyene, ureke kuzana mu bana,
Kama uko mlevi, uende ulewe huko, usilete ile pombe ndani ya watoto,
kuko abana baba bariko baraba effet mu mitwe yabo.
kwa maana watoto watakuwa wanaathirika katika akili zao.
Ejo ukazotangura kurira, abana barananiye, abana barabaye ibigaba, abana ntibacubaha.
Kesho utaanza kulia, watoto wananishinda, watoto wanakuwa wasikiana, watoto waheshimu.
Hari imbuto wabivye, hari imbuto wabivye kandi atari nziza.
Kuna mbegu ambayo ulipanda, kuna mbegu ambayo ulipanda kwa watoto.
Soma Bibiliya hanyuma wigishe umwana, ubwire Bibiliya ivuga uko, Bibiliya ivuga uko, Bibiliya ivuga uko, uzoba uriko urabiba imbuto nziza.
Soma Biblia alafu fundishe mtoto, mwambie Biblia inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, na hapo utakuwa unaweka mbegu nzuri ndani ya mtoto.
Nagomba mvuge abamama,
Nataka niseme juu ya wamama.
abamama, urazi iki kintu ntikibereye ku mukristo,
Wamama, unajua hiki kitu hakifai kwa Mkristo,
ariko ugafata umwana wawe ukamushyirako ibintu bitagira akamaro.
alafu unachukua huyo mtoto wewe unampandikiza vitu ambavyo havina thamani.
Bikore wewe wenyene, uzobazwa ku gatwe kawe.
Vifanya wewe peke yako, maana utaulizwa kwa kichwa chako mwenyewe.
Reka abo bana b'abamarayika b'Imana, hagarika abo bamarayika b'Imana.
Lakini acha hao watoto malaika wa Bwana, acha hao watoto malaika wa Bwana.
Turafite ibintu byinshi byo kwigisha abana,
Tuna vitu vingi vya kufundisha watoto,
ariko tukarengana ibintu ngirakamaro,
lakini tunachukua vitu visivyokuwa na thamani,
tukaza gufata ibintu bitagira akamaro
tunakuja kuvichukulia vitu visivyokuwa na thamani, na vinakuwa hivyo ambavyo tunafundisha watoto wetu.
akaba ari byo twigisha abana bacu. Ejo tuzorira, ejo tuzorira.
Kesho tutalia, kesho tutalia.
Ejo tuzorira kuko abo bana nibo bodusuce kwa mazi mu zabukuru,
Kesho tutalia, kwa maana ni hao watoto tena watatumwagia maji kwa sababu ya kutokuwafundisha vizuri.
nibo bodusuce kwa mazi igihe tugeze mu butama,
Tena ni hao watatumwagia maji wakati tunakuwa wazee,
ariko twarabononye bakiri bato.
lakini tuliwaharibu wangali wadogo.
Twigisha abana bacu ibikwiriye kugira bazobe abantu b'ingirakamaro.
Tufundishe watoto wetu yanayostahili ili wawe watu wa thamani.
Amakosa umuvyeyi akora
Makosa ambayo mzazi anayafanya
arashobora kwandukira n'abana.
yanaweza kuambukiza hata watoto.
Amakosa wa muvyeyi ukora
Makosa ambayo wewe mzazi uko unafanya yanaweza hata vile vile kuambukia kwa watoto.
arashobora kwandukira n'abana bawe. Birashoboka ibyo uri kurabona biri ku bugingo bwawe,
Inawezekana yale ambayo uko naona kwa maisha yako
abavyeyi bawe baba babigendeyemo wewe ukiri muto.
ni wazazi wako waliotangulia walipitia kwa hayo mambo,
Ariko ni byiza twinegure tuvuge ibi bintu mpenda kora n'ibintu nyabaki.
lakini ingalikuwa vizuri tujiandae tuseme haya mambo yako yanafika ni mambo gani.
Igihe wubaha umugabo wawe,
Wakati unaheshimu mume wako,
ntushobora kuja mu buzu buto buto, nyumba ndogo,
huwezi kwenda katika nyumba ndogo ndogo.
ugahenda umugabo wawe.
Unakuja kumdanganya mume wako, ninaenda kusoko, ninaenda kwa dada, si wewe kwa demai.
Ngiye ku isoko, ngiye kwa dada, ngiye kwa maina, kumbe hari umuntu mwoba mwahanye randevu.
Kumbe ulikata korosi ukaenda kutana na sheria wako huko.
Imana irabihakana, Imana irabyanka.
Mungu anakataa hiyo. Mungu anakataa hiyo.
Genda uhindure, genda uhinduke.
Wende badilishe, wende badilishe.
Abagabo twabwiwe dukunda abagore bacu,
Wababa tumeambiwa tuwapende wake zetu, lakini utakuta baba anatupa familia yake, anaenda kwenye tule tumanyumba tudogo tudogo,
ariko ugasanga umugabo arataye urugo rwiwe, agiye mu buzu buto buto, kubera umugabo yahawe ijambo.
kwa sababu baba anakuwa na neno.
Umugore yamubaza uvuye he?
Mama akimuuliza unatoka wapi?
No kurandura,
Mimi ninaweza nikakupiga, ninaweza nikakuharibu saa hii.
no kurandura, none ubasha kumbaza.
Wewe uko na uwezo wa kuniuliza nimetoka wapi?
Oya, duhinduke, duhinduke, duhindure, dusabe imbabazi.
Hapana. Badilika, tubadilike, tuombe rehema.
Abana dusabe imbabazi imbere y'ababyeyi,
Watoto tuombe rehema kwa baba.
ababyeyi dusabane imbabazi.
Wa baba tuombane vile vile rehema na wamama,
Ishengero, tugire ishengero ryera,
ili tuwe na kanisa takatifu, tuwe na kanisa,
tugire ishengero ritogira ibyo bigabako, tugafutwa mu bwami bwo mu ijuru.
lakini anatuvuta katika ufalme wake.
Twarigeze gusoma ico gice yuko Imana ifuta umunyabyaha.
Tulijaribu kusoma andiko hilo, linasema kwamba Mungu anavuta kwenye kitabu chake mtu ambaye ni mwenye dhambi.
Ijambo ry'Imana riragaruka ku bakozi b'Imana,
Na neno la Mungu tena likarudi kwa watumishi,
kugira ngo abakozi b'Imana igihe dukora ibikorwa by'Imana
ili watumishi, wakati tunafanya kazi ya Mungu,
tubikore n'umutima umwe,
tuvifanye katika roho moja
kandi tumenye uko turi,
na tujue tuko mahali gani,
kugira ngo ntidutukishe igikorwa cy'Imana.
ili tusiweze kuaibisha kazi ya Mungu.
Pawulo arahanura Timotheo,
Paulo akajaribu kumshauri mwanawe Timotheo,
ibikorwa vyiwe ntibibe ku mugayo.
akamwambia kazi yako na isidharauliwe.
Shengero ry'Imana, umwe wese afata izamu yiwe,
Kanisa la Bwana, kila mmoja achukue muda wake,
umwe wese afata izamu yiwe,
kila mmoja achukue zamu yake,
kugira ngo ibikorwa by'Imana ntibitukwe.
ili kazi ya Mungu isiweze kudharauliwa.
Dukundane, twubahane, twubahe abavyeyi bacu, niho tuzoronka imigisha.
Tupendane, tuheshimiane, tuheshimu wazazi wetu, ni hapo tutakuwa na baraka.
Abana twumvire impanuro z'abavyeyi.
Watoto, tusikilize mashauri ya wazazi.
Uyo muvyeyi ubona afise imyaka 40, 50, 60,
Huyo mzazi unayemwona ana miaka 40, 50, 60,
afise amasempo menshi, afise uburorero bwinshi.
anakuwa na mifano mingi.
Yarabonye umwana wa naka yagenze ukuye iherezo ryiwe.
Aliona jinsi mtoto wa fulani alikuwa hivi na mwisho wake ulikuwa hivi.
Yarabonye umuhungu wa naka yatanguye uku, iherezo ryiwe ryabaye uko.
Aliona kijana wa fulani alikuwa hivi na mwisho wake ulikuwa hivi.
Yabonye umugabo wa naka yatanguye uku, yahereje ngaha.
Aliona mume wa fulani alikuwa hivi na aliishia hivi.
Yarabonye umugore wa naka yatanguye uku, iherezo ryabaye iri.
Aliona mke wa fulani alikuwa hivi na mwisho wake ulikuwa hivi.
Twumvire impanuro z'abatama.
Kwa hiyo tusikie mashauri ya wazee.
Namwe batama,
Na nyinyi wazee
mukora ibikorwa byanyu mujejwe, ejo ntimuroze kubazwa imbere y'Imana.
mfanye kazi zenu kama vile Mungu alivyoamuru, ili kesho msije mkaulizwa mbele za Mungu.
Bavyeyi, turere abana bacu mu rukundo,
Wazazi, tulee watoto wetu katika upendo, tusiwachukue vibaya,
ntitubafate nabi, tubakorere ibyo ibikenewe Bibiliya idusaba.
tuwafanyie yale ambayo Biblia inaturuhusu.
Nico gituma tuzobahanura nabo batwumve,
Ndio sababu tutawashauri na wao watatusikiliza.
kandi tugabe ibyo dukora imbere y'abana bacu,
Tena tufanye angalisho kwa yale tunayafanya mbele ya watoto wetu.
kuko nibyo bizotuma baba bagira akarorero keza canke kabi.
Hayo ndio yanaweza sababisha watoto wawe na mifano mizuri au mifano mibaya.
Nagomba ndangirize kw'iri jambo.
Ninataka nimalize kwa neno hili.
Ingo nyinshi
Familia nyingi zinakosa amani, zinakosa amani.
zirabuze amahoro, zirabuze amahoro. Nagomba mvuge igift abavyeyi, igift y'abavyeyi.
Ninataka niongee kuhusu kado ama zawadi ya wazazi.
Reka mvuge package ya birthday,
Acha niseme basi ile pake ya kuzaliwa.
ipake y'umunsi wo kuvuka.
Ile pake ya kuzaliwa ama siku ya kuzaliwa,
Ijya gift
ile kado,
tumenye ukuntu tuyishikiriza beneyo.
tujue namna gani tunaweza kuwa tunaifikishia wenye nayo.
Iyo mvuze iyo gift cyangwa iyo pake
Ninapoongea juu ya zawadi hiyo ama pake ya kuzaliwa,
ya birthday, uwukuze acamenya icyo ngombye kuvuga.
mtu mkubwa anakuwa anajua tayari kile nataka kuongea.
Igihe uzaniye umuntu ikado yiwe,
Wakati unaletea mtu zawadi yake, mpatie tena na furaha na upendo.
yimuhe n'umunezero n'urukundo, siyo ngo nzoguha ejo, nzoguha hirya y'ejo, nzoguha ejo, nzoguha hirya y'ejo, indwi indwi zibiri.
Sio kumwambia nitakupa kesho, kesho yake, kesho yake, kesho yake.
Wamuzaniye igift yiwe,
Ukimletea ile zawadi yake, patie zawadi yake.
muhe gift yiwe. Atari uko
Bila hivyo,
ejo uzobona hatanguye kuvuka ibindi, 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 n'ubuzu butonya butangure.
kesho utaona kunaanza kuwa na mambo mengine na mengine na mengine.
Ugasanga abana batangiye guhogwa ibyaha by'ababyeyi babo.
Utakuta sasa watoto wanaanza angukia kwenye dhambi za wazazi wao.
Igihe iyo gift itatanzwe,
Na kama hiyo zawadi haitolewi,
ugasanga uwo munsi indya ntizitetswe, abana bagahura n'ingorane.
utakuta hata siku hiyo chakula hakikupikwa, watoto wanakuwa kwenye shida.
Iyo gift igihe ya birthday igihe itatanzwe,
Na kama hiyo zawadi haikutolewa,
ugasanga serugo ntaguriye abana impuzu.
unakuta hata baba hakuweza kuuzia watoto mavazi.
Igihe iyo gift ya birthday itatanzwe ku mwanya wayo,
Na wakati kama hiyo zawadi haitolewi kwa wakati wake,
ugasanga serugo ntagiye gusuma.
utakuta hata baba akwenda kuemea.
Tureke izo ngeso, duhinduke, dukore uko Bibiliya idutegeka.
Tuache hizo tabia, tubadilike, tufanye jinsi Biblia inavyoturuhusu.
Reka dusenge Imana.
Acha tuombe Mungu.
Twari dufise byinshi byo kuvuga, hariho uburorero bwinshi.
Tulikuwa na mengi ya kusema. Pana mifano mingi.
Abakobwa babaye b'akarorero,
Mabinti walikuwa mifano, wakina Elizabeti, wakina Maria
ba Elizabeti, ba Mariya, babaye abahizi muri Bibiliya, n'ubu turabasoma.
walikuwa mashujaa katika Biblia kama vile tunavyosoma.
Bigeme bacu, mwitware nk'abo b'akarorero,
Mabinti wetu fananeni na wao,
dutandukane n'abagenzi babi.
tujitofautishe na marafiki wabaya.
Abamama dutandukane n'abagenzi babi,
Wamama tujitofautishe na marafiki wabaya.
abapapa dutandukane n'abagenzi babi,
Wababa tujitofautishe na marafiki wabaya,
kuko iyo bariko barakujana si heza,
kwa maana mahali wanapotupeleka si mahali pazuri.
uzoza gusanuka imyaka y'abaguheranye,
Utajikuta miaka inakuisha hivyo hivyo,
ubera babwononeye mu nzira zitabereye.
na ukiwa tayari umeharibu katika njia zisizofaa.
Tureke ibintu by'amahiganwa mu ngo hagati y'umugore n'umugabo.
Tuache mambo ya kushindana ama kugombana katika familia kati ya baba na mama.
Umwe wese afate pozisiyo yiwe,
Kila mmoja achukue majukumu yake,
hanyuma twubake ingo zacu mu mahoro n'umunezero n'urukundo.
na baadaye tuzijenge familia zetu katika upendo na amani.
Mana yacu uri mu ijuru, Mana uhambaye, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, Mwami, iri Mwami ni ijambo waba ukeneye yuko twigishanya kugira ngo tumenye ubwenge bwo mu isi n'ubwo mu ijuru. Rero turashikanya ijambo ryawe, turashikanya ubutumwa bwawe Mwami wacu uri mu ijuru. Reka tugusabe ubwenge bwo kumenya Mwami umwe wese icyo akwiye gukora. Ntanguye gutaramuza abadayimoni batwaye ibibanza byacu, b'abadayimoni ba mari de nuit, b'abagabo ba mari de nuit, ba femme de nuit, mu izina rya Yesu. Bamwe bafashe ibibanza byo mu ngo zacu, turabirukanye, turabaturije. Garura ubwenge mu ngo zacu, garura ubwenge bw'aba bagore, garura ubwenge bw'aba bagabo, garura ubwenge bw'aba batama n'abatamakazi, garura ubwenge bw'aba bana, bamenye Mwami wacu icyo bakwiye gukora kugira ngo ijambo ryawe ntiritukwe. Urakoze Mwami, garura ubwenge bw'abakozi Mwami wacu uri mu ijuru. Turahagarara ku byubahiro byacu, ariko ntitukore nk'uko ugomba, ibikorwa byacu bikagawa. Tugirire imbabazi twese Mwami. Amajambo y'uno munsi Mwami wayarungitse Mwami kuri kire y'umwe wese. Mwami Mana uri mu ijuru, uduhe tuzoba abantu b'akarorero, kandi abantu b'akamaro, kandi abantu bazokwiga ubutumwa bw'isi yose. Urakoze Mwami. Ndasabiye abagore bakiri bato, ubahe kumenya ingene batunga ingo zabo. Ndasabiye abagabo bakiri bato, uduhe ingene dutunga ingo zacu. Ndasabiye abatama n'abatamakazi bamenye ingene bakora ibikorwa byabo, babahe ibyo kwigisha. Ndasabiye aba bana, ubahe ku Mwami guca bugufi imbere y'ababyeyi babo, kugira bazobashe kurambira muri iyi si kandi bazoyironke mu ibyiza, na wa munsi tuzokubone. Urakoze kuri Imana, urakoze kuri Umwami, urakoze kubyumvise. Bandanye utugirire neza, ingo zacu zigira amahoro mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu, kuko ishengero rihera mu ngo zacu mu izina rya Yesu. Nico gituma Mwami nongeye gusabira ingo zacu zongere zigira amahoro, ingo zabomotse, ingo zifite imigaga, ingo Mwami zidatunganye, ingo ziri ku manga, wongere uziramire mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami. Abahungu bacu ubaha ubwenge bwo kumenya Mwami position yabo, abakobwa bacu bahe Mwami kumenya position yabo, kugira ngo wa munsi bazonezerwe bakiri mu isi no mu ijuru. Uzoba ukoze. Reka tugushimire ibyo, ibisigaye uhezagira abumvise ijambo ryawe n'inyigisho Mwami, kugira zigeho zibakuye naho zibashikanye, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Haleluya.